Bwana asifiwe. Ni Apostle Joel Amasi. Vyanzo vya uongo vipo vingi, lakini mimi nitaelezea viwili. Chanzo cha kwanza ni kukosa uaminifu. Cha pili ni kushusha standard. Okay. Kwa uongo unatokea hapa. Yaani kwa mtu ambaye unataka kujua uongo chanzo chake ni kipi, au unataka kuushinda uongo. Jambo la kwanza nimesema, kama unataka kushinda uongo uwe mwaminifu. Lakini pia kama unataka kushinda uongo uwe ni mtu wa standard. Lakini kwa kupitia hizo hizo, ukishusha uaminifu au ukishusha standard utakuwa mwongo. Mfano kwenye swala la uaminifu, mfano mtu alipaswa kuja Jumapili kanisani na hajaja kwa sababu alikuwa anaangalia movies. Mfano mchungaji akampigia simu akamuuliza, sijakuona leo kanisani. Unafikiri atamjibu mchungaji ya kwamba nilikuwa naangalia movie kwa hiyo sijaja? Kwa hiyo itabidi adanganye ili kukava uhalisia wa wale mazingira yaliyomfanya asije kanisani. Kwa hiyo atakwambia nilikuwa mgonjwa au nilitembelewa na mama yangu, nilipata dharura ghafla. Unaona, uongo unatokea pale ambapo mtu ameacha kuwa mwaminifu. Same ndivyo ilivyo hata kwenye ndoa. Mtu asipokuwa mwaminifu, mfano labda mwanaume ana tabia ya kuchatichati na mabinti, chatichati na mabinti na wanawake hivyo. Yule akiulizwa na mke wake unachati na nani, ni ngumu sana kujibu ya kwamba nilikuwa na chati na rafiki yangu fulani wa kike. Kwa namna moja au nyingine atadanganya kwa mimi ni mfanyakazi mwenzangu au ni ndugu yangu fulani, ni rafiki yangu tulisoma naye. Unaona, lazima atadanganya tu ili kukava yale mazingira, ili kujitetea, kujiletea uhalali ya kwamba hakuwa anafanya kitu kibaya. The same pia mtu akipunguza standard, ndicho kinachotokea, lazima awe mwongo. Punguza standard, utakuwa mwongo tu. Mfano labda mara nyingi huwa ukiwa unatoka kazini na gari yako haupakii wa dada au haupakii hivyo. Leo umepakia mdada wa pale kazini mbele pale, alafu mke wako asikie hizo story akakuuliza mfano yule ni nani? Mbona nimesikia kuna mdada ulikuwa umempakia na umemshusha maeneo fulani, nataka nijue huyo ni nani. Kama ulimpakia kwa namna isiyo sahihi, ulishusha standard na mkapiga story fulani, kwa namna moja au nyingine zinaashiria uvunjifu wa imani kwenye ndoa, usaliti. Utashindwa kujibu. Nina uhakika utashindwa kujibu, utajikuta umeanza kujitetea. Katika kule kujitetea ndo unajikuta umedanganya. Mfano, umeshusha standard, ukachukua namba ya simu mahali. Wakati umekaa na mke wako, mara unashangaa simu imeingia ya huyo dada ambaye ulimpa namba. Kule kuongea na kutetemeka kule na kujaribu kuonesha ya kwamba haya mazingira yako sawa, utajikuta unadanganya. Na hata mke wako akiuliza huyu ni nani, utajikuta umefanyaje? Umedanganya. Wakati mwingi sana mtu akishusha standard inakuwa ni rahisi sana kwa huyo mtu kudanganya, kuwa mwongo. Mfano labda uko mahali fulani, mfano kwa sisi hapa kama kuna eneo linaloitwa Phantom. Haya, uko Phantom, okay. Umeambiwa uwe mahali fulani kwa wakati fulani. Sasa wewe ukajikuta kwa huo muda uko mbali, mfano kwenye ile eneo Phantom, na haujafika pale ulipoamriwa ufike kwa wakati huo. So ukiulizwa uko wapi, kuna asilimia nyingi sana, kwa sababu hujawa mwaminifu kwa huo muda, kuna asilimia nyingi sana za kudanganya. Ni wachache tu wanaweza kuenda hayo mazingira, lakini wengi sana atakudanganya. Haya, mfano wengine ni mafundi. Umekosa uaminifu, umemwambia huyo anayemshonea mteja, umemwambia mteja kwamba ndani ya siku 2 nguo itakuwa imekamilika. Ndani ya siku hiyo ya pili unapigiwa simu, Ase nakuja kuchukua nguo ndo hujaanza hata kupinda hata kukata hujaanza, then you'll find yourself unadanganya. Nipe masaa tu mawili nitakuwa nimeshaimalizia hapa, kuna kitu kidogo nakimalizia, napinda tu hapa juu nitakuwa nimeshamaliza, lakini kumbe hujaanza kabisa. Kwa hiyo kukosa uaminifu au kupunguza standard ndo kunamfanya mtu awe mwongo. Kama unataka kushinda uongo, uwe mwaminifu, alafu uwe mtu wa standard.